Taifa hili wakiongozwa na mama yetu Mama Filipo Mpango. Mheshimiwa Rais, nimepewa nafasi ya kutoa salamu za mkoa wa Arusha. Lakini kipekee niruhusu nitambue uwepo wa Rais wa TEC, rafiki yangu na kaka yangu na askofu mkuu wa jimbo la Katoliki Mbeya. Naomba asimame muweze kutambua uwepo wake. Nafahamu ametambulishwa, lakini nitamani kipekee kwa kazi kubwa nzuri anayoifanya ya kuongoza baraza letu la TEC tuweze kutambua uwepo wake. Lakini Mheshimiwa Rais, pia kipekee naomba niruhusu nitambue uwepo wa Apostle Mwamposa ambaye amesafiri kuja kuhudhuria nasi katika siku hii ya leo na adhimu katika kuhitimisha au kusherehekea miaka 40 ya mzee wetu. Mheshimiwa Rais, niruhusu pia ukiwepo sehemu kama hii, bado sijazoea zoea, nimezoea kuwa mwenezi kwa miezi 5, sasa huku tena nikosha sahau. Lakini uniruhusu kwa upendeleo mkubwa nitambue nafasi ya baba yangu na mlezi wangu wa kiroho Kardinali Pengo. Mzee huyu ni mzee wa tofauti sana. Nimekuwa naye kwa nyakati zote nilizopitia. Nilipokuwa na cheo alikuwepo, nilipokuwa sina cheo alikuwepo. Kwa unapomuona amefika mahala hapa, naiona heshima na upendeleo wa kimungu kukanyaga tena kwenye ardhi ambayo umenipa kuiongoza. Naamini ardhi haitazaa tena mapoza. Mheshimiwa Rais, naomba pia nitambue uwepo wa mwenyekiti wa mkoa wa Kilimanjaro wa Chama cha Mapinduzi. Lakini pia bila kuchelea nitambue nafasi kubwa ya mjumbe wa kamati kuu, mama yangu Halima, naomba asimame tu. Hao wote ni walezi wangu, lakini nimeona ni vyema tutambue uwepo wao. Na mwisho, si kwa muhimu, wananchi wako wengi upande wa kule. Naomba tu wananchi mlioko hapa mpige shangwe na vigelegele kumtambulisha kwamba Daktari Samia mko pamoja naye. Mheshimiwa Rais, nimalizie kwa kuchomekea neno moja. Uliniambia kwamba huu msimu wa sikukuu kwaya ikiimba vizuri wapelekee zawadi yangu ya ng'ombe. Sasa mbele yako na kuahidi mheshimiwa kwamba ile zawadi ya ng'ombe ulionipa kesho wataipata. Na mimi nilinogewa na ule wimbo wanaosema umenichagua na wewe Bwana umwema. Kwa kuwa Bwana ni mwema na kwa sababu upendo wako hauna mipaka, basi ukawaangazie ndugu zangu na viongozi na waimbaji wetu wa kwaya yetu. Mheshimiwa Rais, leo ni mara yangu ya kwanza kusimama mbele yako na mbele ya hadhara ya Watanzania nikiwa na wadhifa wa kuwa mkuu wa mkoa wa Arusha. Ningependa nianze na shukrani kwa Mwenyezi Mungu, lakini shukrani zangu nyingi kwako kwa kukubali kunipa nafasi tena ya kuongoza wananchi wenye akili nyingi na wapambanaji wasiokata tamaa na wanajua hatima ya nchi yao. Mheshimiwa Rais, umependeleo mkubwa sana kuja Arusha, mji wa wajanja, mji uliokuwa na bashasha na kila namna ya utambulisho, watu wanaoweza kutoka na wakaenda kokote kupambana na wakajenga uchumi wa nchi yao. Najiona ni mwenye bahati kuwa sehemu ya watu mahiri ambao kwa kweli si tu wa Masai, si tu wa Meru, si tu wa Chaga, lakini watu wote wanaoishi Arusha wametambulisha umahiri wao katika utafutaji. Iko mikoa, Mheshimiwa Rais, unaweza ukaenda ukakuta waganga wengi wa kienyeji, lakini si mkoa wetu wa Arusha. Lakini pia niwashukuru sana kwa mapokezi makubwa mazuri walionipa na kunipa heshima Tarehe 9 nilipokabidhiwa ofisi na kaka yangu Mongella ambaye ni naibu katibu mkuu wa chama chetu, kwa kweli baba askofu wa jimbo letu kuu la Katoliki Arusha alikuwa miongoni mwa viongozi wa dini, si tu kwamba alihudhuria, bali waliniombea na kuweka mikono yao juu yangu ikiwa ni ishara ya kunibariki na tayari kwa kuanza kazi. Lakini kipekee nitambue uwepo wa shehe wetu wa mkoa, nilikuwa namtafuta nione amekaa wapi, lakini pia na viongozi wengine wote wa dini katika mkoa wetu, ya kwamba naheshimu na kutambua uwepo wenu katika siku yetu ya leo. Mheshimiwa Rais, napenda pia kuwashukuru viongozi wa kimila. Wameshakwisha kutambulishwa, lakini tunaye Ligwana wetu mkuu, namuona pale amesimama akapendeza vizuri kabisa kwa umahiri wao na uongozi wao wa kuifanya jamii yote ya mkoa wetu wa Arusha kuendelea kuwa imara. La pili, Mheshimiwa Rais, nikupe taarifa, mnamo tarehe 8 mpaka tarehe 12 kumekuwa na mvua katika mkoa wetu wa Arusha. Mvua hiyo haijatuacha salama. Yako maeneo yaliyoathirika katika miundombinu, wako wananchi ambao nyumba zao zimejaa maji na matope na wengine kukosa makazi. Lakini kwa bahati mbaya tumepoteza ndugu zetu 6 kutokana na mvua hizi zinazoendelea kunyesha. Tunaomba Mwenyezi Mungu azilaze mahala pema peponi roho za marehemu na aendelee kutunusuru na mvua zinazoendelea kunyesha ili zifanyike kuwa mvua za baraka. Rai yangu kama mkuu wa mkoa ni kuwaomba hasa madereva wa vyombo vya moto. Leo alfajiri tumepata taarifa ya dereva aliyekuwa amebeba wanafunzi wa shule tena wenye umri wa miaka 5 mpaka 12 aliyelazimisha kulipitisha basi hilo na hatimaye kupelekea kifo cha mwanafunzi mmoja na wengine 7 mpaka sasa tunaendelea kuwatafuta hatujawapata. Nitoe rai kwa madereva bodaboda, waendeshaji wa vyombo vya moto, pale ambapo wanaona mvua inanyesha au kuna maji mahala, ni vyema tukawa na subira ili tusije tukaingiza taifa na familia kwenye majonzi makubwa ya kuwapoteza ndugu zetu. Sambamba na hilo, Mheshimiwa Rais, chini ya usimamizi mahiri wa makamu wetu wa Rais, tunao mpango kabambe wa kuendelea kupanda miti katika mkoa wetu wa Arusha na kuhakikisha tunatunza maeneo yenye mabonde oevu ili wananchi wasiendelee kujenga na hatimaye mvua kama hizi zikinyesha tunajikuta tunaingia kwenye madhara makubwa. La pili, Mheshimiwa Rais, ni shukrani kwako kwa kazi kubwa nzuri uliyoifanya ambayo mimi nimekuta na nimesimuliwa na tayari nimeanza kuiona. Takriban trilioni 1 na bilioni 800 zimeshakuja katika mkoa wa Arusha ndani ya kipindi cha miaka yako mitatu. Ni kazi nzuri na upendo mkubwa uliokuwa nao, na kwa kumwenzi mzee wetu hayati Edward Moringe Sokoine umeamua kuijenga hii barabara ya lami kilomita 11.66 kutoka Ngaleshi mpaka huku Monduli juu. Upendo wako haujaishia hapo. Umeitazama pia barabara ya kuelekea Kia ili kuhakikisha watalii wanapokuja katika mji wetu wa Arusha wasipate kuwa na mateso na foleni kubwa. Tutaanza na kilomita 23 kama ulivyoelekeza, na kadri ya uwezo na fedha zinazopatikana tutaendelea kwenda na hatimaye tuweze kufika Kia. Mheshimiwa, nikushukuru pia tena kwa ajili ya barabara ya kutoka roundabout ya Kisongo kwenda kwenye soko la Kilombero. Ni barabara kubwa na muhimu kwa wanaarusha wanaijua, na imani kubwa itaongeza chachu na kuhakikisha kwamba maendeleo ya mkoa wetu yanaenda vyema. Mawili ya mwisho, Mheshimiwa Rais. Moja, kazi ulionipa ya utalii. Mji wetu ni mji wa kitalii. Tumeshakaa vikao vingi, pamoja kwamba leo ni siku yangu ya 4 kuwa mkuu wa mkoa wa Arusha tangu nilipoti, na ndani yake kuna sikukuu ya Idi, lakini tumeshafanya vikao vya kutosha na tumekubaliana jiji la Arusha litafungwa kamera na kuhakikisha taa zinawaka na kuwa na polisi wa kitalii watakaokuwa wanaendesha baskeli kuhakikisha ulinzi umeimarika. Ifike hatua watu wakija Arusha wanajisikia raha hata kupiga picha na polisi wao ambao ndio wanaimarisha ulinzi katika jiji letu la Arusha. Lakini sambamba na hilo, Mheshimiwa Rais, tumekubaliana kuondoa mabango yote yanayochafua sura na image ya mji wetu wa Arusha na kuhakikisha kwamba tunakuwa na muonekano mzuri ili watalii watakapokuja wasituone kama watu ambao hatuwezi kujipanga, Wakati na sisi tunatembelea miji yao tunaona namna ilivyo. Mheshimiwa Rais, kuna ombi moja tu ninalo, na ombi dogo nilikuwa naongea na baba yangu askofu. Moja nilionalo pale katikati ya jiji la Arusha, ambayo ndio kwenye sura ya mji wetu, tuna barabara mbovu sana Mheshimiwa Rais, barabara mbovu mno. Tumekaa na TARURA, tumekaa na TANROADS, kwa kweli bila mkono wako hatutoki. Ningekuomba tu kwa unyenyekevu mkubwa, mama yangu mpendwa, na wao kwenye kikao walikuwa wananiambia huyo si mama yako nenda. Na nikipita wanatabasamu wanasema huyo si mama yake aende. Kwa Mheshimiwa Rais, hapa napimwa kama kweli wewe ni mama yangu au la. Hawakuwa wanasema ukamwambie Mheshimiwa Rais, lakini kila aliyekuwa ananiambia mwana Arusha anasema kamwambie mama yako barabara. Tunaomba angalau tupate kilomita 20 tu. 20 tu katika barabara zetu za mjini. Tutakuwa tumekutengenezea mji ambao hata mtalii akitembea kwa miguu hatatupiwa matope kutokana na mvua inayoendelea kunyesha. Mheshimiwa Rais, migogoro ya ardhi tutafanya ziara, na niombe wananchi wa mkoa wa Arusha wawe na utulivu mkubwa. Yale nilikuwa naeneza nikiwa mwenezi, nimekuja kuyafanya mwenyewe, na ndio kipimo mtakachonipa kama nitashindwa kutatua. Na nimewaambia watendaji, kila mkuu wa wilaya, mkurugenzi ashike wilaya yake barabara. Hii ni sura ya chuma, sina huruma na mtu na nimechelewa. Tunataka wananchi wa mkoa wa Arusha wenye kero na changamoto zao zitatuliwe kwa wakati, kwa sababu mambo mengine sio ya fedha, ni ya kiutawala tu, na nafasi umetupa na tunalipa mshahara kwa kodi zao, hatutakuangusha. La mwisho, baba yangu Askofu Amani aliniambia, mwanangu, umekuja, sisi viongozi wako wa kiroho Katoliki tuna kipande kadogo tu linaweza kuuponya moyo wako. Na kuombea kwa Mwenyezi Mungu akupe wigo na bulletproof itakayolinda moyo wako ili ututumikie sisi wa Tanzania. Nafahamu wenye maneno na waishi kusema maneno, lengo lao ni kukatisha tamaa. Tena wengine umetupa nafasi, tumo ndani ya uongozi wako. Na nitumie fursa hii kuambia hasa kaka zangu mnaotuma watu na kulipa kumchokoza mama yangu, ninawajua na nyinyi mnanijua. Narudia tena, hasa kaka zangu mnaotuma na kulipa watu kumchokoza mama yangu Samia, mnanijua na nyinyi nawajua. Mheshimiwa Rais, kwa majina yao nawajua. Na leo tarehe 12 nataka iwe mwisho kuwatuma watu wao wanaokutukana kwenye mitandao ya kijamii. Jumatatu ikiendelea Jumatatu na kutajia majina, wengine ni mawaziri na wengine wanapewa nguvu na watu tunaowaheshimu. Naomba iwe mwisho.
Tumwache Daktari Samia afanye kazi aliyopewa na Mungu. Asanteni sana.
Asante mwenyeji.